Yake. Akikuangalia kuna mionzi fulani ikikuingia kwenye macho yako, anachokiongea huwezi ukakiruka au ukakipinga.
Kubali tu.
Nakubali tu. Lakini mimi siwezi kukubali mpaka nitakufa yeye.
Wewe. Wewe sababu labda una vitu. Ikawaje kwa yule?
Basi yule akaanza kufika, ikawa kama rafiki yake wa kijini, anaona dirishani kama kuna taa ya pikipiki inaingia ndani. Mwe ndo anakuja anamwambia, usiniogope, taa zima, mimi mwenyewe macho yangu yanawaka taa.
Anasema hivyo.
Yeye anamwambia hivyo, anazima taa yule kijana. Alikuwa oga ana. Watu kama wale wanaweza kulala hata na maiti. Umeona? Basi anaingia ndani anamwambia, bwana, mimi nimekupenda. Mimi nataka niende nyumbani nikawaambia wazazi wangu kwamba nimepata mwanaume wa kibinadamu. Na kuanzia leo mimi nalala hapa, nataka unipige mikwaju ya penati.
Kwa juu ya penalti.
Ndio shehe wangu.
Ni ya windi au vipi?
Ndio mambo ya kimapenzi hayo. Ndio mapenzi hayo. Si unajua? Basi. Kalala mpaka asubuhi yule, kapigwa kweli mikwaju ya penati. Mdogo wangu kalizika na mikwaju ya penati.
Sasa nakukatisha kidogo hapo. Kipindi chote hicho mdogo wako huyo kijana anajua huyu ni jini?
Alikuwa analitambua, lakini amekuwa kama amepigwa sindano ya ganzi. Amekuwa kama ni mtu kama yupo nusu kaputi.
Ajitambui.
Hajitambui. Na ulevi mkubwa alivyoingia kwenye chachu ya mapenzi, kwenye hiyo mikwaju ya penati, ndio sumu imemwingia mwilini kabisa. Anaona hata siwezi kutoka. Akili ikawa mbaya. Akitoka wanaongozana wote, lakini hali chakula kilichopikwa.
Huyo jini. Hakuna kula nini?
Kula chipsi, maji ya uhai haya. Anakula ndizi, mikate mikate, ndio vyakula vyake. Chipsi kavu zile. Bila chochote. Ndizi za kuiva hizi, mikate, maji ya uhai, soda, juisi juisi, ndio vyakula vya kijini. Sasa yule walipokuwa wamezoeana wameshibana, akamwaga, mimi naenda kumwambia babu nyumbani na nikampe taarifa na mama kwamba nimepata mchumba wa kibinadamu, wameshazoeana. Akatoka yule jini akaenda ujinini, akaenda kumwambia mama yake na babu yake. Babu akasema mimi nitakwenda kulipa mali.
Babu yake huyo msichana.
Haipaswi mali atoe huyo mwanaume wa kibinadamu, mali tutatoa sisi majini. Akaenda na mjukuu wake yule, wakaongozana mpaka kule, ukafika, kaambia babu, mjukuu wangu amekupenda.
Walienda kwa nani au huyo babu?
Amekuja duniani. Yule mjukuu wa kike wa kijini si alienda ujinini? Kwenda kule alipomzungumzia babu yake na mama yake, ikabidi babu achukuzane naye waje duniani.
Walivyokuja walikuja kwa nani?
Wamekuja kwa yule mchumba wake, yule binti wa kijini, yule wa kibinadamu, yule kijana, yule mdogo wangu. Kufika babu akawapa nasaha, akamwambia mmependana na mjukuu wangu hataki mtu yoyote aliyokuwa mwana wa kijini mwenzie, anataka mtu aliyokuwa kwenye jumbile la kibinadamu. Sasa mimi niko tayari, pesa ya mahali nitatengeneza mimi hizo pesa. Yule babu kachukua magazeti kakatakata pale na kisu katengeneza hela kama milioni 5 hivi. Akaambia hii milioni 3 itawasaidia kwa chakula wenyewe. Kawaachia.
Hiyo sasa ni hela ya kawaida.
Hela ya kawaida, lakini katengeneza kwenye mazingira anayojua yeye mwenyewe, mimi sijui. Basi akaacha milioni 3 kwa wajukuu zake. Akaondoka na milioni 2, anamwambia hii nampelekea mama yenu hela ya mahali kwa binti yetu huyo unayemuoa, sisi tunatoa wenyewe mahali. Akapeleka ile milioni 2. Kupeleka kule ujinini, wakakaa. Ikafikia muda na babu akaja na taarifa za kuja kuoa. Wakaja na ndege ina watu 300, inabeba watu 300 Ya kijini, ya majini, ndege ya majini, kwamba ina watu 300, kuna majini 300 kwenye ndege.
Ndege.
Ndio kwa anakuja kuoa, anakuja kuoa sasa. Inakuja kufanyika sherehe duniani, ndoa.
Ndoa.
Unataka nini bwana kuchukua mwanamke wa kijini?
Hamna, labda kijana.
Utaki mali.
Majini hamna.
Basi wakaja pale, ikawa ndani ya chumba kile kile walichokuwa wanakaa yule kijana, ndio alipofikia na yule binti wa kijini na babu yake. Yule babu kwanza akaingia na mjukuu wake, wale wengine wakawa nje. Asema watu 300 tutatosha chumba kimoja wote na sherehe itaenda. Ngoja kwanza nikatanue mji, nikatanue kile chumba. Babu ananyosha mkono, ukuta unasogea. Akinyosha huku ukuta unasogea. Anawasogeza hadi waliolala huko wengine tena. Akinyosha huku ukuta unasogea.
Chumba iko.
Ikapatikana bonge la holu kama Diamond Jubilee yenyewe ndogo. Basi wakafanya sherehe yao, wakaingia watu wote 300 mule ndani. Fanya sherehe yao, ndani ya sherehe yao alipofanya, alivooa yule kijana. Na hata wanga walikwenda kushuhudia.
Wanga binadamu.
Wanga wa kibinadamu walishuhudia, walikuwa wanachungulia madirishani. Yule babu wa kijini anawanyoshea mkono, anawadondosha nje. Wakichungulia anawanyoshea mkono, anadondosha nje na nguvu za kijini. Anawapelekea kama mwangwi fulani wa moto. Asubuhi kulipokucha, yule kijana anaenda kazini, wanamwambia wale kina dada wanaouza hoteli Mafia kule. Anaambia hilo jana limeoa jini.
Mtaani hapo.
Tumekuona. Yanaambia nyewe wanga tu mna lolote. Ndio maana mimi siwataki. Ndio maana nimekutaka nimuoe jini kwa sababu nyewe wanga. Basi ikawa hivyo. Yule kijana ameishi naye yule jini, lakini lengo lake lilikuwa baya.
Nani jini au?
Yule alikuwa na lengo, alikuwa hana lengo zuri.
Lengo lake ilikuwa nini?
Jini anayekula mikate, jini akila ugali anarudi kwenye jumbile la kibinadamu, anatoka kwenye jumbile la kijini. Jini akila chakula kilichopikwa kwenye moto na kilichotiwa chumvi anarudi kwenye jumbile la kibinadamu. Umenielewa? Labda kiwe kikavu, chakula kikavu. Umeona? Sasa na yule mwana wa kijini akawa amemtengenezea kama muugiza yule aingiwe na malazi, wafanane kile anachokula yule jini na huyu binadamu awe anakula kile kile, maisha yao yafanane. Kwa hiyo ili aonekane huku duniani amekufa, kwa sababu alianza kama nyonde nyonde ya kuumwa, duniani aonekane kama amekufa, lakini ujinini akawe mzima, wakamtumie huko ujinini au akaishi naye kwa mazingira ya ujinini. Sasa yule alipoona vile akabidi arudi nyumbani, akamwambia rudi, akarudi. Kurudi akanipigia simu, kuna mdogo wangu, kaka bwana, kaka fulani huku bwana anaumwa. Anaumwa. Tatizo nini? Bwana Mafia huko alioa jini. Kaja kusimulia hivi leo. Lakini yeye alikuwa anafanya kama ndo mkewe na anasema bado anampenda japo anaumwa. Kwa hiyo huyu anapenda hata kufa. Kaambia mleteni. Kamleta, nikamshughulikia hapa tatizo lake lile, nikamtoa yale mauzauza ili arudi mazingira ya kikawaida ya kibinadamu. Nikaja nikalaumiwa na yule binti wa kijini.
Majini.
Wakanilaumu sana, wasema bwana umekwenda pale, umekwenda sisi kutuharibia mambo yetu, kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa sana. Umeenda kutuharibia tu mambo yetu pale. Basi tena naona wewe huna haja na sisi na wala hututaki wewe. Mimi tena na wewe naona mapenzi yetu yashakufa, kwa sababu ulichokifanya yule mtu mbaya ni adui. Sisi wote hata tukimchangia hatumwezi, ni adui sana yule, sio kidogo. Basi ndio uhusiano wao ulipoishia hapo.
Yes, sasa.
Alikuwa Ununio na kwao kabisa Bunju. Ila kuna mdogo wake tunamuitaga Koni, alikuwa anatengeneza biti za kuimba imba vijana za mziki. Sasa hivi kahamia Chanika. Huyo kaka yake, huyo mdogo wake huyo. Kwa hiyo huyo kaka yake ndio shughuli zake za uchoraji. Zaidi sana Mafia. Bunju si mkaji sana, hapendi mazingira kukaa Bunju sana. Nakwambia Bunju hakuna kazi aina yote. Hawezi kukaa Bunju.
Kwa shughuli zake nyingine anafanyaga huku Ununio.
Unaona?
Mafia Ununio yeye ndo anapofanyaga sana shughuli zake.
Unabidi ufanye mpango siku moja naye tuzungumze naye atuelezee ilivyokuwa sasa yeye.
Sawa, haina shida. Nitamtafuta kwa sababu namba ya mdogo wake ninayo. Nitamtafuta nimpigie yule wanayemuita Koni huyo aliyokuwa huko nani Chanika ili anitafutie.